Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya leo ambayo Mungu ametujalia tarehe 14 tarehe 14 ya mwezi wa pili. Karibu sana, share link, mjulishe mtu kwamba tayari tumekwisha kuanza. Tuko hewani, tuko na baba, tuko na mtumishi wa Mungu, kipindi ambacho unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anavifungua. Karibu sana na Mungu akubariki baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Wewe na majukumu.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tumeanza.
Yes.
Mwezi wa pili kwetu tumeanza rasmi ibada. Baada ya misukosuko ambayo tulipitia, tulikuwa tunatengeneza madhabahu mpya.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo mwezi mzima tulikuwa tuko kwenye kukimbizana.
Ndio.
Na tulikuwa tuna ibada moja tunadhani mara nyingi ya Jumapili ili kuachia mafundi
Yes. Muda wa kukamilisha kazi zao.
muda wa kukamilisha kazi zao ili tusiwadisturb. Lakini tunamshukuru Mungu tumepata sehemu ambapo tutakaa kidogo kwa muda, ingawa sio hapa, hapa sio kama tumefika.
Ndio. Ndio, yes.
Hapa sisi tunaita tunapita. Bado hapa sio sehemu yetu.
Ndio.
Lakini angalau tunaweza tukasema tunaweza tukatulia wakati tunamsubiri Bwana atuonyeshe direction nyingine ya kwenda.
Yes. Amen.
So nadhani kwa kutumia wasaa huu niwaalike watu karibuni. Kila Jumatano tuna ibada za mfungo na maombi, tunaomba sana.
Fungo.
Lakini Ijumaa ni ibada ya kichwa kwa kichwa.
Ndio.
Jumapili tuna ibada za kawaida kuanzia saa 3 mpaka saa 6.
Yes. Ndio.
Na mwezi huu wa pili wote ni nadili sana na nguvu za giza.
Amen.
Kama Jumapili iliyopita nadhani tumeanza na roho zinazofuatilia,
Ndio.
na wiki pia tutaendelea.
Amen.
Kuna roho ambazo zinakufuatilia sio unapoanza, lakini ukishafika sehemu, ukishakuwa na nafasi, kuna baadhi ya spirit zinainuka.
Ndio.
Nikasema wana wa Misri, wana wa Israeli walipotoka Misri, wameshaenda kitambo, Farao akainuka akaanza kuwafuatilia, na hawakujua kama Farao anakuja mpaka walipoanza kumuona pale walipokuwepo.
Yes. Ndio.
Kuna mahali unafika alafu ghafla kuna roho zinainuka, kuna tabia zinainuka, zinaanza kushindana na wewe.
Ndio. Yes.
So you need to be very careful, otherwise hizo tabia zinaweza zikakusababishia mengi.
Ndio.
Na nikatolea mfano mwingine kama Paulo alipofika mji fulani akaombea watu, hawakuwa na shida.
Ndio.
Siku alipogusa msichana mmoja, Biblia inasema alikuwa na pepo la utambuzi na alikuwa akiwaletea bwana zake faida kubwa.
Ndio. Faida.
Vita ikainuka.
Yes.
Upako poa nao, lakini kuna engo aligusa, spirit zikaanza kuinuka kinyume naye.
Ndio.
Means adui anaweza akakuacha ukiwa wa kawaida, hana shida na wewe.
Ndio.
The moment umegusa kwenye maslahi yake. Kuna nafasi hapa duniani zina maslahi katika ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza, na watu wengi hawajui.
Ndio.
You need to be very careful. Mungu anapokusogeza ujue kabisa adui na yeye kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu anakusogeza, adui naye alikuwa na watu wake anataka kuwaweka. Kwa hiyo kama sio wa upande wa Mungu, vita vitaibuka. Paulo wakati anawaombea wengine, anawafungua wengine wa kawaida, vita ikuinuka.
Ndio.
The moment alipogusa yule binti, Biblia inasema akavuliwa nguo yeye na Sila, wakapelekwa kwenye mabaraza, wakachapwa viboko vingi, alafu wakatupwa gerezani na wakafungwa na miguu.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu wamemgusa mwanamke mmoja.
Mmoja.
Nikasema tena swali lingine la kujiuliza, kwa nini Farao afuate wana wa Israeli peke yake wakati kulikuwa kuna watumwa wengi wa nchi mbalimbali?
Ndio.
Ni kwa sababu Israeli alikuwa anamletea faida.
Ndio.
Kuanzia kwa Yusufu alimletea faida. Walijenga miji, walilima sana, walikuwa wanatumikia Wamisri. Wamisri walikuwa wanaishi kama mabosi, lakini walikuwa ni watu waliobarikiwa.
Yes.
Ni mtu na baraka, lakini uko chini ya utawala.
Yeah.
Adui sio rahisi Kuachilia.
Yes.
Na nikasema hii inatokea kwenye familia, vita inaweza kaa kwa mtoto mmoja tu. Ni kwa sababu huyo mtoto kwenye ulimwengu wala sio mtoto kawaida.
Ndio.
Huyo mtoto ana baraka.
Ndio.
Na kwa sababu ana baraka, ulimwengu wa giza pia wanazitaka zile baraka zake waweze kunufaika wao. So huyu mtu kutoka kwenye madhabahu sio rahisi. Akitoka vita yake inakuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Hawa ndo wale ambao ulimwengu mwingine anasema ana nyota.
Okay.
Sema sio jamaa ana nyota. Nyota means blessing ya Mungu isiweza kuzuilika.
Yes.
Ni kibali, ni baraka ya Mungu ambayo mtu tayari anayo ndani yake, anatembea nayo na hajui. Kwa mfano wana wa Israeli ukiwaambia kwamba walibarikiwa, yani wao wana baraka, hawajui.
Ndio.
Wao wanaona wanafanya tu kawaida.
kazi
Lakini Farao alikuwa anajua hawa jamaa sio sawasawa na watumwa wanaotoka Tanzania.
Ndio the same thing ambacho na Labani alikisema kwa Yakobo.
Yes.
Nimejua kwamba ninabarikiwa kwa sababu yako.
Ulikuja nikiwa duni, ila sasa mali yangu imekuwa nyingi.
Ndio.
Kwa sababu yako Yakobo. Hakutaka Yakobo Atoke.
atoke.
Ufalme wa giza hauna shida ukiwa umeokoka. Lakini kama tu unatumika chini ya mtu wao, watakuachia uende kanisani, watakupa mshahara unaotaka, lakini usitoke chini yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulimwengu wa giza kama hauwadisturb wao, unafanya wanachokitaka, hawatakuwa shida na wewe. Kama unawaletea faida, wako tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Ndio.
Kwa sababu unawaletea faida. Ujue unaweza Yakobo anasema na mshahara wangu umebadilishwa mara 10. Labani alimpa nyumba, Labani alimpa wake.
Ndio.
Labani alimpa mali Yakobo ambazo zilikuwa zinaweza kumsustain kama watoto kusoma, sijajua kipindi kama kwa kuna shule, lakini kuwatunza watoto wake alikuwa anatunza.
Ndio.
Lakini kuna level Yakobo alikuwa hawezi kuvuka. Hiyo level mtu wao ndo alikuwa amefika ambaye ni Laban.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa chini yao wanaweza wakafanya chochote kwako, wakakupa chochote, lakini usifike kwenye level ya mtu wao ukamtoa. Na siku alipoanza kuwa tajiri Yakobo, vita ikainuka. Ni kwa sababu gani? Amegusa nafasi yenye maslahi kwenye ulimwengu wa roho. So the same kwa Farao, aliwaona hao wananiletea maslahi, wananiletea faida nyingi sana.
Ndio.
The same kwa Paulo, walisema huyu binti uliyemfungua huyu, sisi tunaanza kupata hasara. Huyu binti alikuwa akitabiria watu, akiwafungua watu, wale watu wanalipa, wanatoa hela nyingi sana. Sasa hivi huyu binti yuko upande wenu. I say lazima tupambane. Hawapambani na binti, wanapambana na wewe uliyemfungua binti.
Ndio.
So you need to be very careful. Kwenye hizi familia ambazo tunatokea, kuna miungu ambayo inafaidika na wewe. Kuna madhabahu zinafaidika na mtu mmoja kama hajaokoka. Kuna madhabahu zinafaidika na jamaa fulani ambaye wanamtumikisha kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Na huyu mtu siku akiamua kumfuata Mungu wa kweli, utaona vita yake. Vita ya kwanza ni uchumi.
Yes.
Ulimwengu wa roho wowote unashindana na kitu kinachoitwa uchumi.
Ndio.
Kwa sababu wanajua rohoni hawana shida.
Ndio.
Ila kila ulimwengu, weza ni wa nuru au wa giza, unapambana kuestablish ufalme wake hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Na hapa duniani kila kitu kinahitaji pesa kiweze kufanyika.
Ndio.
So mtu aliyebarikiwa, mtu anayetembea na baraka ambaye amefanikiwa, ni rahisi sana kusababisha ufalme ambao upo uweze kutanuka kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Yaani kwa mfano Onesmo sasa hivi Mungu amekubariki, una masantrela, matraka haya 1000.
Ndio. Ndio.
Kila siku kila truck moja nakuletea sio chini ya milioni 2, milioni 3, milioni 4. Kwa siku na kutengeneza bilioni 1 2 sio mchezo. Alafu hizo bilioni 1 2 kila mwaka wewe unajenga makanisa 100. Yaani natolea tu mfano.
Ndio.
Kila mwaka unajenga makanisa 100.
unajenga makanisa
Yaani wewe unaambia tu ukija hapa reality unaambia okay, niambie mnataka kujenga wapi? Nipeni sehemu 6 nataka kujenga. Unaenda dhehebu lingine, nipeni sehemu 6 nataka niwajengee makanisa. Wewe ni sadaka yako tu kujenga makanisa, kununua viti, Waweke mtumishi waendelee, unanunua vyombo waendelee.
Ndio. Ndio.
Hivi unadhani mtu wa namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho yukoje? Ngoja nikwambie, wakati shetani anahojiana na Mungu, Mungu akiwa na kikao na watoto wake, shetani alipokuja kuhusu Ayubu, sehemu moja tu alimwambia, hebu ondoa uone kama Ayubu mbali na afya, kwenye mali.
Ndio. Ataendelea kukucha.
Na ndio maana watu wanaotumiwa na upande wa giza, mimi nasemaga hawataki kabisa uongee habari ya uchumi kanisani, ni wachungaji.
Ndio.
Hawajui tu kwamba wanazidi kudidimiza ufalme wa Mungu na ufalme wa giza upate nguvu. Ngoja niwaambieni wapendwa, Yesu tunamhubiri, lakini kuna gharama katika kumhubiri.
Ndio. Of course.
Tumeangukiwa na jengo lile, tathmini imefika zaidi ya milioni 450. Sasa hivi hatuna jengo kama lile tena.
Ndio.
Pesa ile, hata tuombe Mungu atakachokifanya atamsemesha mtu mwenye pesa alete pesa ndo tujenge.
Ndio. Ndio.
Sasa ashumu hao watu hawapo katika ufalme wa Mungu, wapo katika ufalme wa giza. Hata uombe namna gani, kama hawatafunguliwa hawatoki.
Ndio.
Na ndio maana Mungu anasema, anamwambia Mfalme Koresh, nitakupa hazina za sirini.
Ndio. Yes.
Kuna hazina wana wa adui, wana wa giza wanazo. Anasema nitawasababisha wakuletee kuangamia wakiwa wamefungwa, wanaziburuza wakuletee.
Ndio. Yes.
Hawa jamaa watu wao wanajua kwamba hapa duniani tunahitaji kuwa na pesa, tunahitaji kuwa na mali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo vita yoyote ya mtu yoyote ambaye anatoka kwenye madhabahu ya giza kuja kwenye madhabahu ya Mungu tunayemwabudu, vita ya kwanza atakayo experience ya uchumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uchumi itakuwa inashindana naye sana, kwa sababu anajua siku ukiwa na pesa kanisani, wakitangaza wana huduma ya mission, unaomba tu bajeti, nipeni bajeti, milioni ngapi?
Ndio. Yes.
Milioni 50.
Sure.
Umetoa, watu wameenda kuhubiri, watu wameokoka. We wakisema kwaya inahitaji kufanya live recording ili watu wasikie nyimbo, bajeti milioni 60.
Sure.
Umeshaandika cheki. Yaani wewe uko dedicated kwa ajili ya nini? Ya kusupport.
Ndio.
Watashindana na wewe.
Ndio.
They will never allow you to be free.
Yes.
Watashindana na wewe kila sehemu, watashindana na wewe kila sehemu, watashindana na wewe usiweze kusupport kazi ya Mungu. Wakati Dorcas anawahudumia wale wa mama, kitu alichokifanya shetani akamuondoa Dorcas ili wale wa mama wasiendelee kupendeza, wasiveshwe, wasiwe na nguo.
Ndio.
Aliyekuwa source akaondolewa. So ukiangalia kwenye familia, adui hachezi na kila mtu, adui hampigi kila mtu, hata kwenye kanisa, hata kazini. Adui anatafuta mtu ambaye anashindana na yeye, mtu ambaye hayuko upande wake, yuko upande wa Mungu. Adui atashindana naye juu chini, ili aweze kusababisha huyu mtu anafilisika, asiweze kujenga ufalme wa Mungu.
Yes.
Na ndio maana nikasema ukishaanza kuona Mungu anaanza kukusogeza, kadri Mungu anavyokusogeza, kuwa committed. Jaribu kuchukua fedha zako, mali zako, biashara zako, commit kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sio kama naeleweka?
Ndio.
Kwa sababu unazisababisha Mungu aweke ulinzi kwenye mali zako, kwa sababu anaona kwamba wewe ni chanzo cha ufalme wake kujengwa hapa duniani.
Yes. Yes.
Sasa angalia, kuna imani fulani naipenda, kadri wanavyofanikiwa ndivyo ambavyo wanamjengaga Mungu wao nyumba za ibada kupita maelezo.
Ndio.
Kuna mfalme mmoja wa Afrika, sitaki kumtaja, alikuwa kwenye hiyo imani, alikuwa na misaada ya kutoa Afrika, alikuwa ana program ya kujenga nyumba za Mungu wao za ibada kila nchi Afrika.
Ndio. Yeah, yes, yes.
Hata hapa Dodoma alikuja akajenga na akazindua.
Yes. Ndio.
Sio kama unaendelea.
Ndio, nakuelewa.
Swala la kujiuliza, rais gani amefanya mwingine ambaye ameokoka kumjengea Mungu? Tuna nchi kibao Ulaya za watu ambao wamemtaja Yesu kama ndo Mungu katika hilo taifa, lakini wamejenga nyumba ngapi za huyo Mungu watu waweze kwenda kuabudu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna. Watu wangapi ambao ni wanasema wameokoka na wanampenda Mungu, aina ya sadaka wanazozitoa kanisani kwa ajili ya kusupport, kwa sababu hizi sadaka haziendi mbinguni.
Ndio.
Hizi sadaka ni kwa ajili ya hapa, kwa ajili ya ufalme wa Mungu hapa duniani.
Ndio. Hapa duniani. Ndio.
So ukiacha kutoa means unakwamisha
kazi ya Mungu hapa duniani.
Kazi ya Mungu hapa duniani siwezi kuendelea. Sio kama naelewa. Kuna watu hawafanyi kazi nyingine, kazi yao ni madhabahuni tu.
Yes.
Means unasababisha waache kufocus na Mungu wakafanya kazi zingine.
Ndio.
Kuna projects za kimungu zinazotakiwa kufanyika hapa duniani.
Yes.
Unasababisha zisifanyike kwa sababu wewe Mungu amekubariki.
Ndio.
Lakini umeshindwa kutambua kwamba Mungu kunibariki mimi sio kwa ajili yangu.
Ndio.
Mungu kunibariki mimi kwa ajili ya kazi yake hapa duniani. Biblia inasema Daudi akaweka hazina za dhahabu, fedha na silva na kila kitu kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Ndio.
Alikuwa na dhahabu nyingi sana ambazo ukiangalia ni tons of tons of gold.
Yes.
Alikuwa anaweka. Mtoto wake wakati anajenga, Biblia mtoto wake akuchukua hazina nyingine yoyote, alikuta hazina baba yake, akajenga ndani, kuanzia chini ni dhahabu, kuta ni dhahabu, kila unachokiona ndani ni dhahabu tu. Wakati Nebukadnezar anakuja kuchukua, alichukua vyombo vyote. Yaani ile hekalu mpaka sakafu kigonga ni dhahabu.
Ndio. Vyote vilibebwa.
Vyote vikabebwa na Nebukadnezar, akaenda kuvificha. Akavificha kwenye nyumba ya Mungu wake. So ukitaka access ya hivyo vitu, pambana na madhabahu. Nebukadnezar anaweza kaokolewa, lakini mali haziwezi kuokolewa.
Yes.
Madhabahu inalinda nini?
Mali.
Mali. Na Daudi alijua hivyo, naye mali zake alikuwa anazificha madhabahuni.
Ndio.
Solomon alipokosana na Mungu, alipokosana tu na Mungu, access ikapatikana kwa adui kuja kuzichukua zile hazina zote ambazo baba yake aliziweka wakati akiwa na mahusiano na Mungu.
Ndio. Yes.
So wakati Mungu anakusogeza, Mungu anakubariki, hakikisha kadiri Mungu anavyokusogeza hatua nyingine zaidi, mahusiano yako na Mungu kwanza maintain.
Ndio. Yes.
Kitu cha pili, ongeza kiwango chako cha kumtolea Mungu.
Ndio.
Hizi injili watu wa upendo wengi hawapendagi kusikia. Mimi nasema hivi, Mungu ulikuwa na milioni 1 na ulikuwa unampenda Mungu na ulikuwa unamtolea 100,000.
Yes. Ndio. Ndio.
Mungu akikusogeza kwenye milioni 10, ongeza kiwango chako cha kutoa zaidi.
Ndio.
Maana yake nini? Biblia inasema hivi, huwezi kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na pesa.
Yes.
So pesa ni Mungu.
Yes.
Pesa ni Mungu. Na huwezi, na Mungu yoyote lazima uwe mtumwa chini yake. Na ukiwa mtumwa chini yake, manake utaanza kuitumikia.
Ndio.
Maana yake nini tunapoitoa kwa Mungu? Tunataka kumwambia Mungu ambaye ni pesa, kuna Mungu anayetakiwa kumtumikia.
Yes.
So unazitoa kwa Mungu wako kumwambia pesa kwamba you are not my master. God is my master. Unapoacha kumtolea Mungu unakuwa submitted kwenye pesa. Na adui kadri anavyo Mungu anavyokufanikisha anajaribu kukutoa. Adui kazi yake ni kukutoa kwenye chanzo chako cha baraka.
Yes.
Ili unapopata usimwangalie yule Mungu, uangalie vitu vingine.
Ndio.
Utaanza kuona kwamba kanisani bwana mimi sitoi tena sadaka sababu ninampa mchungaji. Ukishaanza kuona una mawazo hayo tu, mwanangu umepigwa. Wana wa Israeli watakiwa wawe wa kwanza kukataa kutoa sadaka. Biblia inasema watoto wake Eli, Finehasi na Hofni walikuwa wanalazimisha kuchukua sadaka kwa watu.
Ndio.
Biblia inasema watu wakiwa na sadaka wanapora zile sadaka, wanachukua kwa lazima. Lakini Israeli walikuwa wanajua siri ya kumtolea Mungu.
Yes.
Watu hawakuacha kumtolea Mungu. Hata mzee Elkana mwenyewe mume wake Hana alikuwa mbali na hizo tabia, bado kila mwaka anapeleka sadaka.
Yes.
Hatuoni eti anaacha kutoa sadaka kwa sababu ya tabia za kina nani? Hofni na nani?
Na Finehasi.
Na Finehasi. Walikuwa wanajua kama wewe unakula, wewe na Mungu mtafanya nini?
Mtajuana.
Mtajuana. Lakini sisi tunatoa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kanisani hatujafika level ya kuweza watu kujua kwamba hatutoi kwa ajili ya Pastor Godfrey.
Yes.
Wewe nikwambie, hivi unadhani pastor wako usipotoa sadaka atakufa? Wewe ndo unakufa.
Ndio.
Yaani wewe adui anakutenganisha na chanzo chako.
Yes.
Ili ufalme wa Mungu usijengwe. Yaani Mungu anakubariki afu haoni ukijenga ufalme wake. Kwa hiyo hela zako zinajenga familia yako, hela zako zinajenga tumbo lako, hela zako mifuko yako itaanza kutoboka.
Ndio.
Utakuwa unapata sana lakini una madeni sana.
Yes.
Watoto wanaumwa sana.
Ndio.
Ardhi unaojenga nyumba haishi, mafundo wanafanya nini?
Wanakudhulumu, wanakupiga. Wanakupiga kalenda.
Kwa sababu gani? Kwa adui haupo, kwa Mungu haupo.
Yes.
Kwa hiyo adui anachokifanya anaitoboa toboa mifuko yako.
Yes.
Among the thing ambayo ilikuwa kwangu ni ngumu kaka, ilikuwa ni kutoa fungu la kumi.
Okay.
Kwanza nilikuwa na mentality, unajua bwana,
Dini hizi.
hizi dini hizi, unajua kuna fungu la kumi sitoi kaka, usisikize hao watu. Okay, fungu la kumi ni namba, lakini usibanwe na namba, banwa na ule moyo wa kumtolea nani?
Ndio. Mungu.
Mungu. Kwa sababu gani unafanya hivyo? Unamjengea Mungu ufalme wake. Hakunaga ufalme unaojengwa kwa maneno.
Ndio.
Hakunaga. Wewe ukianza kuona sijui mtumishi ana gari zuri ana nini, isikuume.
Ndio.
Yawezekana wewe mtumishi angefanya hata biashara angekuwa na gari zuri.
Ndio.
Wewe mtolee Mungu. Vingine vinavyohusiana na hiyo hela mwache mtumishi ambaye amewekwa kama kuhani na Mungu. Wewe linda mahusiano yako na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hakunaga sehemu hata moja kwenye Biblia yetu watu walitoa wakaanza kudili na huyo mtu anayepokea sadaka. Never. Watu walitoa. Kwenye kitabu nadhani Kutoka au Namba, wakati Musa, kuna kipindi Musa na Bezaleli wale walikuwa wanajenga lile sanduku.
Ndio.
Sikumbuki ni wapi. Biblia anasema ni Kutoka 31.
Kutoka 31. Kutoka 31.
Watu walitoa mpaka wakasema msitoe. Unaujua mstari?
Ndio.
Hebu nitafutie. Watu walitoa mpaka wakasema Bwana basi msitoe tena. Yaani tumepokea vingi. Imagine, na watu bado walikuwa wanaendelea kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa. Alafu hawa watu kaka ni watumwa.
Na wanamtolea Mungu kwa kiwango hicho.
Kaka, hawa watu ni nani?
Watumwa.
Watumwa. Sio kwamba ni watu wafanya biashara. Swala kujiuliza kwa jamaa wanapata wapi? Kwani Mungu alikuwa ajui hawana? Lakini Mungu katika kutokuwa kwao bado Mungu anasema toeni. Alafu wanatoa mpaka inafika kipindi Musa na wenzake wanasema Bwana, kiwango mlichokitoa kifanye kinatosha.
Kinatosha.
Umepata? Au bado watafuta?
Nauangalia.
So ninachokisema wapendwa, ulimwengu wa roho na utoaji ni mapacha. Ukitaka kukimbia, ukitaka kusogea, ukitaka kuwa na matokeo, ukitaka ilindwe, ujue kuna kanuni za kimungu.
Ndio.
Umepata?
Ndio.
Sema.
Kutoka 35:29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalia, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri na mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya kila ustadi, na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kila kazi ya aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya
Nitafute sehemu ambapo watu walitoa mpaka wanasema msitoe, yani watu wameleta mpaka ikafika.
Okay.
Okay, lakini kuna sehemu nyingine pia Paul, au tuchana nadhani tutatafuta baadaye.
Ndio baba.
Kuna sehemu nyingine Paul anaeleza, nadhani ni kanisa la Efeso au kanisa gani, kwa kupitia mkono wa Epafrodito.
Ndio.
Anasema nalipokea vingi na kuzidi sana. Anasema kwa mkono wa Epafrodito nimepokea anaelezea zile sadaka, aina ya manukato, aina ya sadaka ambazo amepewa.
Ndio. Alipokea, ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio baba.
So ninachokisema, ukiona una shida kwenye kutoa, nataka nikuambie kuna ufalme haujengi, lakini kuna ufalme mwingine unajengwa.
Unajenga, ndio.
Kila baraka unayoiona, Wafilipi 4:18,
Ni Wafilipi 4:18. Anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
na kuzidi, Ya manukato. Yes, kibali, yes. Imagine huyu ni Paul.
Imagine anasema nimepokea na kuzidi. You can imagine.
Yes.
Kwa hiyo kwamba watu wa ulimwengu wa giza wanajua nini maana ya kujiungamanisha na madhabahu. Kuna mtu juzi alikuja nimuombee. Ana biashara yake kubwa sana. Yaani kitu cha kwanza tu, hata kama sijamuombea, nikamwambia unajiungamanisha na madhabahu gani?
Ndio.
Kwanza akasema siendi kanisani. Akasema bro utapigwa. Bro umepigwa kwa sababu kwa kuna issue.
Ndio.
Kama sikiza nikwambie, ni principles za kiroho. Kadri Mungu anapokusogeza sio kwa ajili yako.
Ndio.
Mungu anapokusogeza ni kwa ajili ya ufalme wake.
Ndio.
So unatakiwa ujiungamanishe na sikulambii kwangu, jiungamanishe kwenye madhabahu ambayo moyo wako unatamani kuwepo hapo.
Ndio.
Weka sadaka zako hapo, sadaka zenye kibali. Mimi kuna sadaka zisizokuwa na kibali na kuna sadaka zenye kibali.
Yes.
Kwa mfano Mungu kwa mwaka anakubariki bilioni 3, alafu unatoa milioni 1. Hiyo sio sadaka yenye kibali. Yaani unachokitoa kwa wengine ni kingi, lakini kwa Mungu kwa kiwango alichokubarikia haviendani.
Alichokubariki haviendani.
Wewe kwambie Naaman wakati anaenda kuponywa na Elisha, Bwana we, aina ya zawadi alizobeba. Alafu jua Elisha, hii sio somo lake ya kwanza.
Ndio.
Elisha alipokea tena kwa Eliazari msaidizi wa mfalme Ben-Hadad. Wakati Ben-Hadad ameenda Shamu, Elisha, Ben-Hadad akamtuma Eliazari, akampa, soma mstari, akampa sadaka, akampa vitu vingi, ngamia wangapi hivyo waliobeba zawadi.
Ndio. Ndio.
Na Elisha akazipokea. Alafu Ben-Hadad anataka kusikia neno, neno la nani? La nabii Elisha kuhusu uponyaji wake.
Nabii.
Akamwambia nenda, mwambie atapona. Hawa watu sio wapendwa kaka. Hawa watu wana mungu wao anaitwa Dagon, wanayemwabudu, lakini wanajua principle vitu sio kutoka principle ya kulinda, principle ya kujiungamanisha na huyo Mungu ipo katika kutoa.
Ndio.
Usio nitafutie mstari, sikumbuki ni wangapi, lakini Biblia inaniambia Eleazari akaenda, andika tu Eleazari utaona. Eleazari alienda nadhani na ngamia 10 au na farasi 10 waliosheheni mzigo. Andika tu Eleazari mfalme wa Shamu. Itakuja mwanzoni kabisa wakati aliposema, alipokuwa anamtabia akasema mimi ni mfu tu. Mimi mtumishi wako siwezi kuwa mfalme, mimi ni mfu tu, wakati anampa unabii.
Ndio.
Angalia kiwango Ben-Hadad hajaenda, lakini angalia kiwango cha sadaka ambazo Ben-Hadad alipeleka kwa nani? Alipeleka kwa Elisha. Sasa Elisha huyo huyo tena kipindi Naamani anaumwa, sawa, anatakiwa kwenda kuponywa.
Ndio.
Zile sadaka zilikuwa za Naamani, zilikuwa za mfalme wa Shamu, kwa sababu anajua ufalme wowote. Sasa ili kazi ya Mungu iendelee, angalia Mungu anachokifanya, anawagusa watu ambao sio wa kanisani, watu wenye hazina za sirini, waweze kutoa hazina zao ziweze kuja kanisani.
Yes.
Na ngoja niwaambieni watu wengi, watumishi wengi wa Mungu hawabarikiwi na nyinyi ambao mpo kanisani. Wachache sana.
Ni kweli.
Watu yani hata mimi ni mfano, watu wanaonigusa maisha yangu, kwanza wengi hata wasali hapa. Mtu kakuona kwenye wapi kwa amebarikiwa, anakuambia tu baba, nina sadaka yangu, nataka nije, kuna kitu ulinifundisha, kuna kitu ulikiombea kwangu kimefanya kazi, nataka nije nijiungamanishe na hiyo grace.
Ndio.
Yaani watumishi wengi, kwanza ukiangalia hali ya hao watu hapo kanisani, hata hawawezi kutoa, wanatoa kwa sehemu yao, lakini maisha ya watumishi yanaenda. Unadhani Elisha alikuwa na wana wa manabii, Elisha alikuwa na sehemu ipo, lakini sadaka nyingi za Elisha hazikutoka kwa wale watu pale kwenye ile cycle.
Yes.
Ngoja nikwambie, hata Yesu sadaka nyingi hakuzipata kwa
Ni kweli. Wanafunzi wake
kulikuwa kuna wanawake hao walikuwa wangapi? 3, 7 waliokuwa wanamtumikia Yesu kwa nini? Kwa mali zao.
kwa mali zao.
Kuna kina Zakayo walikuwa wanamtumikia Yesu kwa nini? Kwa mali zao.
Kwa mali zao.
Kina nani wale? Nicodemus, wanafunzi wake wa siri walikuwa wanamtumikia Yesu kwa nini?
Kwa mali zao.
Waoni wakiambatana na Yesu, waoni wakiona makanisani. Hakuna sadaka Yesu alikuwa anatumia, anaichukua makanisani kwenye masinagogi.
Luka 8:2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode.
Joan.
Yes, Yohana. Asma na Susana na wengine wengi walikuwa wakimuhudumia kwa mali zao.
Unajua nini maana kumhudumia? Yesu akitaka gari haendi kuomba kikapu Kanisani. Jamani, nahitaji gari. By the way, naomba niongee na watumishi. Ukitaka kupata aibu, weka kikapu. Watu watakusema na hizo hela, watakusema na hizo sadaka. Huna ada ya shule ya mtoto, eti unasema jamani sina ada, watakusema. Biblia inasema hao jamaa. Kwa hiyo Yesu hakuwahi kuwa na shida na kitu kinachoitwa fedha.
Yes.
Kuna watu walikuwa wamebarikiwa, alipowafungua walijua nini maana ya kumtolea Mungu, kujiungamanisha na hiyo madhabahu,
Yes. Yes.
na walikuwa wanafanikiwa.
Ndio.
Huyo Joan mume wake alikuwa ni wakili wa Herode.
Ndio.
Means kazi anafanya kwa Herode, ambaye Herode anamkamata Yesu kumtesa, lakini kuna mtu anapokea fungu la Herode analileta kwa Yesu.
Yes.
Ngoja niwaambie, Mungu akikupa watu ni kuwachunga, lakini usitegemea watu watakupa.
Yes.
Wakikupa ni wachache sana. I'm telling you. Baraka nyingi Mungu anawafunguliaga watu nje ya cycle yako, wanaleta vitu kwako.
Yes. Ni kweli.
It's a biblical principle.
Ni kweli.
Elisha alikuwa anavipokea vitu kutoka kwa wafalme. Yaani Elisha alikuwa anapokea sadaka kutoka kwa wafalme. Wafalme wanamletea Elisha sadaka, wanamletea sadaka. Sio watu wanaowahudumia, sio wana wa manabii.
Ndio.
Kuna sehemu anaenda, kuna mwana wa nabii mmoja anadaiwa amekufa na deni. Anapata nini kutoka kwake? Yaani yeye ndo anatakiwa awasaidie.
Ndio.
Most of the ministry wachungaji ndo wanatoaga hela kuwasaidia watu nayo. Sasa wewe ukibarikiwa, ukitaka kulinda, ukitaka kusababisha nguvu za giza zisiweze kukupiga, hakikisha unajiungamanisha na madhabahu.
Yes.
Narudia hii is very clear. Kuna nguvu za giza zinaangalia nguvu gani iko nyuma yako kulinda vile vitu ambavyo Mungu amekupa.
Ndio.
Kuna special assignment ya spirits zina kazi ya kupiga tu uchumi wako. Lakini kama uchumi wako kuna Mungu, zinawezaje kuingia na kupiga?
Ndio.
Wakati shetani anataka kumpiga Ayubu, alihakikisha kwanza Mungu anajitenga na mali ya nani? Ya Ayubu.
Yes.
Yaani Ayubu, shetani alikuwa hawezi kupiga mali ya Ayubu. Anasema, je, umembariki huyu mtu bure?
Bure.
Toa nini? Mkono wako kwenye nini?
Mkono wako.
Kwenye mali ulizombarikia.
Yes.
Means kwenye kila pesa Mungu anayokupa kuna mkono wake unalinda.
Ndio.
Na Biblia inasema hivi, kila asubuhi Ayubu alikuwa anamtolea Mungu sadaka. Kila asubuhi Ayubu anamtolea Mungu nini? Sadaka.
Sadaka.
Maana yake anairudisha kwa nani? Kwa Mungu. Ayubu alikuwa ni mfanyabiashara. Maana yake kuna madhabahu Ayubu alikuwa anaipeleka. Kama nimejenga sasa, kuna mtumishi pale, kuna kuhani anayepokea.
Ndio.
Ayubu hakuwa kuhani, kulikuwa kuna makuhani pale.
Ndio.
Ndio maana inaitwa nini? Madhabahu. Angalia Abraham alipokutana na Melkizedeki, nini alifanya? Alirudisha alichokipata. Alirudisha sehemu ya 10 ya mali yote. Maana yake nini? Anausababisha mkono wa Mungu. Sikiza nikwambie, moyo wako ulipo ndipo na mali zako zipo.
Yes.
Mkono wa Mungu upo sehemu ambapo ametoa baraka.
Ndio.
Anataki, yani wewe matendo yako ndio yanaweza kusababisha ule mkono usoge au usisoge.
Austo.
Wengi Mungu akitubariki, sio Mungu anayetupiga. Wengi Mungu akitubariki tunakimbia mkono wa Mungu.
Wa Mungu.
Mungu anapotubariki mkono wake uko hapa na baraka zetu.
Ndio.
Yaani huwezi kutoa baraka za Mungu na mkono wake.
Ndio.
Lakini ni sisi wenyewe, sio kwamba mkono umeondoka, sisi tunatoka chini ya nini? Ya mkono wa Mungu.
Ya mkono wa Mungu.
Na wapendwa, usianze kutafuta sababu ya kutokutoa.
Ndio.
Na ndio maana mimi siungagi mkono na naongea ili matangazo ya pesa ya sadaka, tumepata sadaka milioni 1, tunasema jamani mwaka tunaanza kuzitamka hizo sadaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sadaka hii imetumika, hiyo sio sadaka sasa. Hiyo ni matumizi. Yaani hizo ni msaada. Unarudisha kwa watu waliokupa msaada. Ukiandika pepa kuomba hela grants, misaada kutoka kwa wadhamini, kwa wafadhili, ili wakupe zingine, inabidi
Ndio. Lazima ulete feedback ya iliyopita.
kile ulichokipokea na umekitumiaje.
Yes.
Alafu ukiwa na ripoti nzuri ndio anakupa nini zaidi. Hatui motivated kwa sababu ya matangazo ya sadaka. Eti sadaka zenu zimetumika kwa hii, kwa hii, kwa tunawashawishi. Ukianza kuona unashawishiwa kutoa sadaka, utoi sadaka.
Unawekeza.
Wewe unawekeza, unatoa msaada. Alafu Mungu hayuko hapo. Nataka nikwambie, Mungu hayuko hapo. Sibishwa watu kutengeneza kamati na watu wanaosimamia, wasimamie huko.
Yes.
Umetoa wewe, sio ya kwako tena.
Yes.
Kwa nini unataka kujua matumizi? Umetoa ni ya Mungu. Mungu ana utaratibu wake kufanya nini?
Wa kutumia.
Ndiyo.
Sijaona hata sehemu moja kwenye Biblia walitoa alafu watu wakaanza kudemand sadaka zao zimefanya nini.
Ndiyo.
Never. Never. So it's not a biblical principle. Hizo ni principles za sisi. Sisi. Sikatai watu kuwa accountable. Lakini mwache huyo mtu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Wewe umetoa, ni kama milioni niguswe. Ni kama huyo mtu ambaye ameleta labda amenipa sadaka milioni 50, alafu kesho anataka kujua, baba nimekuja kujua zile sadaka ni sadaka niliyokupa.
Ndiyo. Umefanyia nini?
Umefanyia nini? Nisije nikawa nimekupa badala ya kufanya kazi ya Mungu
Umefanya kwenye matumizi yako binafsi.
umeenda kulipia watoto ada. Nataka nijue, afu anakuwa mkali. Hiyo sio sadaka. Huo ni msaada.
Of course.
So wengi tunatoa msaada, na kwa sababu hiyo matokeo ya ulichokitoa na ulinzi wa Mungu haufanyi hauonekani.
Hauonekani.
Vita kubwa, narudia tena, vita kubwa ya falme hapa duniani ni kuhakikisha kila ufalme unajenga ufalme wake hapa duniani, na njia kubwa inayotumika ni uchumi, fedha, mali, sijui vitu gani zinajenga ufalme wa watu.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaweza ukawa na nguvu za Mungu kweli kweli, lakini kama huna pesa, kama washarika wako hawana pesa, kama Mungu hajakuinulia watu wenye pesa kukusapoti, kazi ya Mungu haisogei.
Ni kweli.
Kuna conference huaga nazihudhuriaga na kuna conference nazifuatiliaga, lakini hata hapa nchini juzi nilikuwa na mtumishi wa Mungu Zoravu, alikuja Dodoma, tukawa nimepata muda naye hotelini, tukaenda kuongea.
Yes.
Akaa ananiambia, nikashangaa kitu kikubwa sana. Akaniambia kuna ibada alifanya Kigamboni mwezi uliopita nadhani, na nilikuwepo kwenye ile ibada.
Ndio. Ndio.
Tukawa tunaongea namna ambavyo Mungu anainua watu.
Ndio.
Akaniambia unajua budget yake? I said it's a lot of money. A lot of money. Nikizungumzia a lot of money, it's a lot of money. Lakini Mungu akamuinulia watu. Una kitu kizuri cha kuhubiri, lakini una nini? Pesa. Sasa ni wangapi waimbaji wana kitu kizuri wanatakiwa kumfanyia Mungu, lakini hawana nini?
Pesa.
Pesa. Means kazi ya Mungu haifanyi nini? Haiendelei. Kuna watumishi wangapi wana miracles? Kuna watumishi wangapi wana signs?
Ndio.
Kuna watumishi wangapi wana neno la Mungu ndani yao limejaa, lakini wanashindwa kukodi ukumbi ili watu waje wawahubirie. Unaweza kuona kwamba unaweza ukawa na kila kitu cha kimungu kizuri, lakini kama huna pesa, kazi ya Mungu haisogei.
Ndio.
Kama Mungu hatakuinulia watu wenye nini? Pesa. So katika maombi ambayo unatakiwa kuomba, mojawapo hazina za sirini, watu waliofichwa na adui kwenye madhabahu zao wachomoe.
Yes.
Na ndio maana katika mojawapo ya vitu ambavyo tunavifanya ni kutembea huu mji ku declare kila madhabahu inawashikilia wafanyabiashara, tunawachomoa wafanyabiashara watoke kwenye madhabahu za giza wakamtumikia Mungu kwenye madhabahu zake, ili walete faida wanazozipata kule, wanapeleka wapi?
Amen. Amen.
Zile pesa wanazozipata kule wanazipeleka wapi? Means kuna madhabahu zinapokea na kuna madhabahu zinafanya kazi ya giza kuharibu ufalme wa Mungu.
Amen. Ndio. Yes.
Tukiweza kupata wafanyabiashara wengi, wanasiasa wengi, watu wa makazini wengi, alafu wakajua namna ya kutunza na kusupport kazi ya Mungu hapo. Yaani wakajua wao ni mawakili wa ufalme wa Mungu, unajengwa na wao,
Yes. Ndio.
unajengwa na wenye nguvu.
Ndio.
Na ni nguvu gani? Nguvu ya kiuchumi.
Yes.
Wekeza kwa Mungu. So adui anachokifanya, atashindana na wewe, atapigana na wewe, atakusababisha madhabahu zinazokushikilia ziendelee kukushikilia. Na ukitaka kujua kwamba kulikuwa na madhabahu inayokushikilia haitaki kukuachia na inashindana na wewe, kipindi ambacho umeanza kumtolea Mungu na kumsujudia Mungu kwa kweli, vita itainuka katika uchumi.
Yes.
So ninatoa alert. Ukianza kuona vita inainuka tena inapiga uchumi wako, sio kipindi cha kuacha, ndo kipindi cha kuongeza, kwa sababu itakuwa ni ishara kwamba kuna sehemu umegusa, kuna sehemu kwenye chanzo umefanya nini?
Umegusa.
Umegusa. Na kwa sababu hiyo vita itainuka kwenye kile sehemu ambapo adui alikuwa anapata faida napo. Wakati Paulo anakamatwa, Paulo hata angefungua watu 1000 kaka, wasingekuwa na shida naye. Lakini alipogusa mwanamke anayewaletea faida, vita ikainuka kwake. Lakini Paulo hakuacha kuhubiri. Sio kama unajua.
Ndio.
Kitu gani po kilifanyika? Biblia inasema waliendelea kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu wakiwa gerezani.
Ndio.
Kile walichokuwa wanakifanya nje ndicho walichokuwa wanakifanya ndani kwenye mateso.
Yes.
So kitu ambacho kinaweza kikasababisha utoke sehemu ambapo umekamatwa, bado ukiendelea kumsifu na kumwimbia Mungu, bado ukiendelea kuhubiri, bado ukiendelea kufanya kile kile cha kimungu, sio kumkimbia Mungu, ila ndo mahusiano yako na Mungu yaongezeke zaidi.
Ndio. Ndio.
Gereza lilishindwa kuwashikilia ni kwa sababu hata walipokuwa gerezani hawakuwa wanalia. Hata walipokuwa gerezani hawakuwa wanalalamika.
Yes.
Hata walipokuwa gerezani hawakuwa na uchungu.
Ndio.
Walipokuwa gerezani ndo kwanza walianza kuwahubiria wafungwa wengine, wakawa wanawaangalia. Biblia inasema wafungwa wengine wakawa wanawaangalia hao jamaa wanafanya nini? Wao wanaendelea kumsifu Mungu tu. Wanaendelea kumsifu Mungu kwa sababu kwa wanajua hivi, nguvu yoyote ya kiroho inakuwa activated sio na Mungu. Nguvu yoyote ya kiroho inakuwa activated na wewe ulikopo hapa duniani.
Yes.
Ujue Mungu hana haja kuactivate nguvu ya kiroho kwa sababu yuko rohoni.
Yes.
Si kama naeleweka.
Kweli.
Yaani adui na Mungu hawapigani rohoni hata siku moja. Adui na Mungu anapigana hapa. Mungu amenitolea jicho.
Territory.
Yaani Mungu na shetani hawapigani huko kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Mungu na shetani wanapigana rohoni hapa duniani kwa ajili yako.
Ndio. Yes.
Yaani vita yao kubwa ni wewe.
Yes.
You are the battlefield.
Yes.
Lakini wao kule, uje malaika na mapepo yanapishana, yanatembea vizuri tu. Kila mtu anamheshimu kwenye njia mwenzake, sababu anajua mamlaka ambayo anayo.
Ndio.
Lakini wakija kwako, wakiingia kwako, wanashindana kumiliki. Na vita inapotokea kwako. Lakini kwenye ulimwengu ule washashindwa. Na lile joka likapigwa na mahali pake pakasaulika, likatupwa. So kwenye ulimwengu wa roho hakuna vita tena.
Yes.
Mbinguni hakuna vita tena.
Ndio.
Na ndio maana shetani anaweza kavisiti makazi ya Mungu na wakapiga story, wakaongea.
Wakaongea.
Lakini inapokuja kwenye ulimwengu wa mwili na damu hawasio marafiki.
Yes.
Sijui kama umenielewa.
Of course.
The battlefield ni hapa duniani, sio mbinguni. Nadhani Ufunuo ndo anavyoelezea.
Yes.
Nadhani Ufunuo 5 bila shaka anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli akipigana na lile joka.
12.
Nadhani Ufunuo 5 bila shaka, Ufunuo 5 if I'm not mistaken.
Nafikiri niko kwenye niangalia.
If I'm not mistaken.
Yeah.
Lakini kulikuwa kuna vita na yule mwanamke, wakati mwanamke pale chini chini 12:7.
12:7. Yeah. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja nao na malaika zake. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mbinguni. So kwenye ulimwengu wa roho hakuna vita tena.
Yes.
So unapoomba sema ninaamsha vita kwenye ulimwengu wa roho, unapigwa, unapigwa. Labda ulimwengu wa roho wewe humu, lakini kwa kutokana na Yohana hakunaga tena vita mbinguni.
Yes.
Ujue mtu akipigwa amefanya, hakuna raundi ya kurudi tena fanye.
Amepigwa. Kupigana tena.
Na hii ni siku nyingi kabla dunia haijaumbwa, vita ilishatokeaga, ilishatokea.
Yes. Yes.
Nilikuwa nasoma jana, hapo mwanzo Mungu aliziumba, nadhani ndio somo nitakalofundisha sijui lini. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa giza utupu.
Na ukio nuru
Mungu akasema iwe nuru, nuru ikajitenga na nini? Na giza.
na giza.
Ile nuru sio jua, sababu jua lilikuja kuumbwa siku nyingine, Mungu akaumba jua.
Ndio. Ndio.
So nuru ambayo ni ile glory, utukufu wa Mungu. Mungu akatamka neno kwenye giza. Yaani Biblia inasema akatupwa duniani.
Ndio.
So wakati anaumba kulikuwa kuna ulimwengu mwingine unaendelea. Ukisoma kwenye Ezekiel 28, huyo Lucifer alikuwa huko, kulikuwa kuna biashara zinazoendelea, kulikuwa kuna vitu vingine vinavyoendelea, kulikuwa kuna ulimwengu mwingine.
Ndio. Ndio.
Kabla ulimwengu Mungu aliumba, kulikuwa kuna ulimwengu mwingine ulikuwa unaendelea na vitu vilikuwa vinaendelea. Hii dunia tunayoiona, Mungu aliachilia utukufu wake, alafu utukufu ukafukuza giza. Sehemu nyingine translations nyingine tupitia anasema likafukuza giza. Kwa hiyo kuna utukufu mwingine ulikuwa unatanda wa giza. Alafu Mungu akaileta neno lake nuru, utukufu wake ukaja, ukauondoa huo utukufu mwingine, ukauondoa ufalme mwingine, alafu Mungu bado akaweka territory. Kwa hiyo katika hii dunia kuna sehemu ya Mungu, lakini pia kuna sehemu ya adui.
Ndio.
Hello?
Hello.
So vita kubwa haipo mbinguni.
Yes.
Vita kubwa iko hapa kwenye dunia.
Yes.
Na anayetafutwa ni mwanadamu, anayetafutwa ni vitu vilivyopo hapa, vile mali. Ndio maana shetani anamwambia Yesu, nisujudie nitakupa mali. Means kuna upande upo na yeye anamiliki.
Yes.
Mungu anasema msujudie tu Bwana Mungu wako pekee.
Ndio.
Pekee anatakiwa kusujudiwa ni Mungu pekee. So vita ya ulimwengu wa roho tunayoongelea haiko mbinguni. Mbinguni ameshapigwa.
Ndio.
Vita ya ulimwengu wa roho iko hapa, hapa, hapa duniani hapa. Hapa ndo tuna, kwa sababu baada ya hapo ukimaliza unapoenda hakuna vita tena.
Yes.
Aidha utaenda kuchomwa maisha yako yote au kustarehe. Hakuna vita huko.
Ndio. Ni kweli.
So tunaposema tunaingia rohoni kushindana, hatuingii mbinguni.
Ndio.
Tunaingia rohoni kuona macho yetu yafunguliwe hapa duniani, kuona vita hapa duniani zinapambanwa wapi? Oh, zinapambanwa kwenye uchumi wangu.
Ndio. Yes.
Kwenye uchumi wangu kuna nguvu mbili zinashindana. Kwenye afya nimeingia rohoni hapa duniani kuona.
Yes.
Lakini mbinguni hakuna kuoa, hakuna kuumwa, hakuna magonjwa.
Ndio.
Wewe rohoni wapi?
Ndio.
Rohoni tunapozungumzia ni hapa duniani.
Yes.
So hapa duniani kuna huu ulimwengu tunaoshika, afu kuna ulimwengu usioshikika, lakini vyote viko hapa hapa duniani.
Yes. Yes.
Tunapofunguliwa macho tunaona vinavyoendelea duniani ambavyo hatuvioni kwa macho nini ya damu na nyama.
Yes. Ya damu na nyama.
So fight kubwa ambayo ipo ni kushindana nani ana establish ulimwengu wake hapa duniani kwa watu, alafu uje kuwa manifested kwenye damu na nini na nyama.
Na nyama.
So hela zako ama Mungu akikupa faida, usipoamua kusubmit kwa Mungu, automatically hizo fedha zinachukuliwa zinaenda kuwa submitted kwenye ulimwengu mwingine hapa duniani, kwa sababu vita ni kuestablish hapa duniani.
Yes. Ndio. Ndio.
Nani atachukua watu wengi? Nani atakuwa na influence ya watu wengi? So vita kubwa kwako ipo kwenye ulimwengu wa roho hapa hapa duniani. Ninakufundisha hivi uanze kuona umuhimu wa kumpenda Mungu. Sio kumpenda Mungu kwa maneno, kumpenda Mungu kwa mali zako. Kumpenda Mungu kwa kila unachokipata. Wewe kwambie Mungu alikuleta ili sio kwa faida yako. Mungu hajakuleta duniani kwa faida yako. Nataka kurudia tena. Mungu alikuleta duniani kwa faida yake. Yaani Mungu kukuumba ni kwa ajili yake. So alikuthamini sana, akakuamini sana, akakuleta uzaliwe Tanzania. Sio kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi yake Tanzania.
Yes. Yes.
Unaposhindwa kuifanya kazi yake hapa Tanzania unakuwa hauna maana. Wakati Adam amewekwa kwenye bustani ya Eden, sawa?
Yes.
Biblia inasema hivi, aliambiwa aitunze, ailime. Ilikuwa ndo kazi yake.
Ndio.
Siku alipomess up na Mungu, kwa sababu alisikiliza sauti nyingine, aliusikiliza ufalme mwingine, bado bustani ya Eden iliendelea kuwepo, lakini Adam aliondolewa Eden. Uwepo wa Mungu ulibaki bado Eden, lakini Adam hakuwepo kwenye uwepo wa Mungu tena. So uwepo wa Mungu upo pale pale, unamuinua mtu mwingine aendelee kwenye ule uwepo, lakini wewe umeondolewa. Ni kwa sababu gani? Wakati umekaa pale haukuona thamani ya yule aliyekuweka pale.
Ndio.
Mwingine uliona thamani yake, akakutoa na wewe uende kwenye thamani yake. Mwisho unavitafuta kwa tabu sana, unavikosa wakati huku ulikuwa unavipata kwa halali. Means kila anapokubariki Mungu, nyoka atakusogelea sana kukutoa kwenye hizo baraka.
Yes.
Be careful. Be careful. Be careful unapobarikiwa. Bibi yangu ananiambia hivi, Paulo na Sila walipokuwa gerezani, ingawa wako gerezani, bado waliendelea kujenga ufalme wa Mungu kwa makofi yao.
Yes.
Bado waliendelea kujenga ufalme wa Mungu kwa sauti zao.
Yes.
Bado waliendelea kumsifu Mungu. Maana yake nini? Wana establish. Ingawa hawana pesa, lakini kuna kitu kingine wanacho.
Yes.
Means ufalme wa Mungu haujengwi kwa sababu ya pesa peke yake. Ufalme wa Mungu unajengwa na vitu vingi sana. Mtumikie Mungu na nguvu zako. Huna pesa, mtumikie nguvu. Huna pesa, una mawazo, mtumikie Mungu. Una hekima, mtumikie Mungu. Una sauti, mtumikie Mungu.
Ndio.
Jenga ufalme wa Mungu kwa namna yoyote ile. Bibi yangu ananiambia walipokuwa wakiimba, ghafla nchi ikafanya nini? Ikatikisika. Sio gereza. Nchi ikatikisika na vifungo vyao vikakatika.
Vikawe.
So wao wote gerezani.
Ndio.
Wote gerezani.
Gerezani.
Walikuwa wamefungwa.
Means hata wale ambao walikuwa hawamsifu Mungu, hawamwamini Mungu, nguvu ya Mungu iliposhuka ilileta impact mpaka kwao. Lakini aliyetengeneza hiyo nguvu ni watu wawili tu. Means huwezi kujua sadaka yako inaweza ikaleta impact kiasi gani. Huwezi kujua sauti yako inaweza ikaleta impact kwenye ufalme kiasi gani.
Yes.
Huwezi kujua mawazo yako yanaweza ikaleta impact kiasi gani kwenye ufalme mwingine wa giza.
Ndio. Yes.
Hawa wengine wote walikuwa wamefungwa hawaimbi, lakini Mungu aliposhuka hakuwafungua Paulo na Sila tu.
Yes.
Kwa sababu walitengeneza atmosphere ya kimungu, wengine wote walikuwa affected.
Yes.
Wewe nikwambie, watoto wa giza wanaweza wakatunga sheria za kuwafavor wao na Mungu wao, mpaka sisi watoto wa Mungu huku tunakuwa affected. Aidha tupende tusipende, tunafuata. Hivi unajua kwamba kuna makanisa yanapokea hela za mashoga?
Of course.
Unajua kuna watumishi ambao wanapokea hela za mashoga? Kwa nini? Ufalme wa giza una nguvu. Pesa wanaoitoa, alafu wakipokea mpaka wewe kanisani huko chini umepokea. Hivi unajua kwamba kuna ufalme unawapa nguvu watumishi ambao wanatumia nguvu za giza? Lakini haziishii kwa mtumishi tu, zinaishia mpaka kwa watu wa chini. Atmosphere inapotengenezwa sehemu yoyote, inapokuja ule ufalme hauishii kwa muhusika tu, inashuka mpaka kwa mtu ambaye yuko surrounded. Wakati ufalme nani, nguvu ya Mungu inashuka gerezani. Sikiza nikwambie, walikuwa gerezani lakini nchi nzima ilifanya nini? Ndivyo Biblia yangu inavyoniambia. Nchi nzima ilivuma.
Nchi nzima.
Nchi nzima kwa sababu ya watu hao wawili tu wametoa sadaka sauti zao.
Wawili.
You can imagine namna ambavyo hapa duniani watu wanavyopambana kwa hali na mali. Watu wawili tu kaka, waliokuwa wanasifu na kuabudu.
Yes.
Watu wawili tu walileta madhara makubwa sana. Ndio maana unaweza kuona Paulo vita yake ilikuwa ni ngumu sana kuliko watumishi wengine wote, kwa sababu kitu alichokibeba kilikuwa kinaleta madhara sio tu kwenye ufalme wa Mungu peke yake, kinaleta madhara mpaka kwenye ufalme mwingine wa giza. The only way to stop him. Hakuna namna. Kuna watu vita yenu ni kwa sababu mna muscles kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Kuna watu vita yenu ya afya ni kwa sababu mna muscles. Kuna watu vita yenu, wewe, kuna mama mimi namjua, huyu mama alikuwa anahubiri sana. Adui amempiga na kisukari huyu mama, lakini huyu mama sijui ni mwaka wangapi ana sukari. Na sukari inaendaga mpaka isome. Lakini mama haachi kuomba huyu mama. Anasema sitokufa kwa sababu ya sukari. Ninamjua huyu mama. Yaani ana imani na Mungu akasema hili ni pigo mojawapo. Ili kuna sehemu po ilimtokea na yeye. Kama nina mwiba. Ule mwiba sio tabia. Ule mwiba ni matatizo ya mwili. Anashindwa kuhubiri, anashindwa kwenda sehemu kuhubiri kwa sababu ya udhaifu. Alafu Mungu anasema huo udhaifu uache. Neema yangu afanye?
Ya kutosha.
Neema yangu ya kutosha. Yaani udhaifu watu watauona, lakini haufi kwa sababu ya huo udhaifu. Udhaifu hautakuwa. Endelea kutoa sadaka yako ya kuhubiri.
Amen.
Jamaa hana nguvu ya kwenda kuhubiri, anaandika nyaraka. Hana uwezo wa kwenda, anawatuma kina Timotheo, anawapa nyaraka, barua kwamba nimeongea, wakisoma hizi barua, wakati wanasoma kuna watu wanafunguliwa.
Yes.
Wakati wanasoma kuna watu wanaokoka.
Yes.
Ninaandika barua, sina uwezo wa kwenda, lakini chukua hizi barua, nimeandika vitabu. Watu watakuwa wanasoma vitabu mashariki ya mbali, wanaokoka. Sijaenda. Mtu anasoma anatoka machozi. Mtu anasoma anapokea uponyaji. Mtu anasoma anafunguliwa vifungo vya kwao.
Yes.
Sijaenda, lakini Mungu amenipa namna. Hakuna namna utasema siwezi kumtumikia Mungu. Never. Anasema neema yangu yatosha. Neema yangu ya kutosha. Akajua kumbe nina neema ya kuhubiri hata kama sitokwenda, lakini nina neema ya kuhubiri. Let me write. Kwa makanisa yaliyopo Roma ninaandika nyaraka hizi.
Yes.
Kwa makanisa yaliyopo si wapi, kwa mtoto wangu Timotheo, kwa mtoto wangu sijui nani, ninaandika nyaraka hizi. Soma, ukisoma kuna breaks. Tunaokoka leo, tunampokea Kristo kwa sababu za nyaraka ya mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, ni mdhaifu, amekaa akaanza kuandika barua. Mpaka leo sisi tunapokea wokovu, neema yake aliyopokea.
Yes. Ndio.
Udhaifu haukuwa sababu ya kuto kumhubiri Kristo.
Yes.
Kufungwa hakukuwa sababu ya yeye kufanya nini? Kumhubiri Kristo.
Ndio.
Wamenifunga siwezi kutoka, lakini hawajafunga akili, hawajafunga macho, hawajafunga mkono.
Ndio.
I will write, I will preach. Kuna nguvu ambayo Mungu Anataka kuiachilia juu yako.
Amen.
Neema yake ikatembee na wewe.
Amen.
You need to establish the kingdom of God here.
Yes.
Kama ni Dodoma, Mungu anataka uestablish ufalme wa Mungu hapo Dodoma.
Amen.
Kukosa kazi haimaanishi huwezi kumtolea Mungu.
Yes.
Unaweza kumtolea Mungu nguvu zako na bado watu wakapokea uponyaji.
Amen. Yes.
Unaweza kumtolea Mungu kwa kukesha na kuomba kanisani. Unaweza kumtolea Mungu kwa kufanya usafi.
Mm.
Kuna vitu unaweza ukafanya bado ufalme wa Mungu ukatendeka, but you need grace.
Yes. Yes.
Elisha hawezi kufanya chochote.
Mm.
Amekaa ndani ya chumba, mfalme anakuja. Imagine ni mgonjwa, alafu bado anatoa unabii.
Ndio.
Fungua dirisha, chukua mshale.
Mm.
Akasema uvute. Akavuta. Akamwambia umevuta mara ngapi? Ah, mara basi utapiga Shamu mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu tu. Laiti ungejua ungevuta zaidi, Shamu ungeondoa.
Ndio.
Lakini utapiga mara tatu, baada hapo atakuja atakuchukua. Mwanaume anaumwa lakini ana neema ya kuprophesy kwa making.
Mm.
Bado ana establish ufalme wa Mungu ingawa yeye ni mgonjwa lakini ana neema. Huyu mwamba amekufa, kaburi wamemzika, alafu bado kuna maiti nyingine ikadondoka kwenye kaburi lake ikafufuka. Grace bado inafanya kazi.
Yes.
Ukijua hivyo usimwangalie Elisha, grace ya Paulo mpaka leo inafanya kazi.
Yes.
Neema yangu yatosha ya Paulo mpaka leo inafanya kazi.
Mm. Yes.
Tunaokolewa kwa sababu ya neema ya Paulo ya kuandika.
Mm.
Tunasoma nyaraka zake, tunamuona Kristo.
Mm.
Tunasoma nyaraka zake, kuna watu wanaponywa.
Ndio.
Grace. My grace is sufficient to you.
Yes.
Neema yangu ya kutosha.
Yes.
Neema yangu. So what we need, neema ya Mungu ikiwepo, kuna kiwango cha fedha Mungu atakusogeza nacho.
Amen.
Bado utajua nahitaji bado neema.
Amen.
Nahitaji bado kunyenyekea.
Amen.
Kuna sehemu Mungu atakupeleka, utasema bado nahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Ninachotaka nikuombee leo, hii neema. Hii neema, ukijua kuna neema ya Mungu unatembea nayo.
Yes.
Nataka, kuna muda Paulo aliburuzwa wakamtoa nje ya mji wakijua amekufa. Ngoja nikwambie, kiuhalisia alikuwa amekufa.
Mm. Mm.
Kwa sababu hadi sema walikuwa wanajua amekufa, mizi walimpima.
Mm.
Wakathibitisha amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Waliporudi mjini walikuwa wanarudi na taarifa kwamba Paulo amekufa.
Amekufa.
Means kuna madaktari walimpima na wakathibitisha, wakapeleka taarifa kwa mfalme, Paulo amefanya nini?
Mm. Amekufa.
Amekufa. Wanafunzi wake walipokuja, Paulo akanyanyuka.
Mm.
Means Mungu aliruhusu hiyo mauti kuwapumbaza adui zake, waone kama huyu jamaa amekufa. Alafu walipokuja watu wenye nature kama yake, automatically akafufuka. Kuna vitu ninavyoviongea sasa hivi yawezekana ni kama vimekufa hivi.
Yes.
Yawezekana ndugu zako akikuangalia, sababu hawana nature yetu, wana nature ya upande mwingine.
Mm.
Mungu anawapumbaza kukuonyesha kama vile hauna maana.
Mm.
But umekutana na mimi leo, kuna namna nikiomba, kuna vitu vinafufuka ndani yako. Biblia inasema Paulo walipokuja wanafunzi wake, walipokuja tu Paulo akasimama.
Amen. Yes. Ndio.
Wakasema kumbe hajafa, kumbe Paulo ni nani?
Ndio.
Ni mzima.
Ni mzima.
Lakini waliokuwepo ambao hawana nature yake, Mungu alimsizi ili awaondoe.
Mm.
Kuna muda Mungu anaruhusu upitie unachokipitia, watu wakudharau, watu wakuone kama huna maana, watu wakuseme tuachane naye.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikuambie kuna neema ambayo inaachiliwa leo.
Amen.
Unapokutana na watumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho mimi na wewe tunacho.
Ndio. Amen.
Wote tunatokea katika ufalme mmoja, wote tunatokea katika Mungu mmoja.
Amen. Amen.
Kinachotakiwa ni kiliachilia neno ndani yako, kuna uzima unakuja, kuna maisha yanakuja, kuna kufufuka kunaingia ndani yako, kuna kushindwa kunaondolewa, kuna kushinda unaingia, kuna aibu inatoka, kuna ushujaa unaingia.
Mm. Amen. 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 Mm.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Yeyote ambaye ananisikiliza mchana wa leo, yeyote ananisikiliza jioni ya leo, yeyote ananisikiliza usiku wa leo, popote ambapo hii video itaenda, popote ambapo mafundisho haya yataenda, chochote ambacho kimekufa kwako, popote ambapo unahitaji neema ya Mungu, ninaiachilia hii neema, ninaiachilia hii neema, neema ya kusimama, neema ya kuanza, neema ya kufanya, neema ya kuongezeka.
Ndio. Katika jina la Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Popote ambapo kuna mauti imewekwa, popote ambapo kuna mauti imefichwa, popote ambapo hakuna auheni, popote ambapo hakuna mwanga, ninaachilia huu mwanga ndani yako.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Yeyote ambaye ni mdhaifu, ambaye adui ameleta huo udhaifu kumpiga Asiweze kusimama kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Udhaifu achia.
Amen.
Udhaifu achia.
Amen.
Udhaifu achia.
Amen.
Udhaifu achia.
Amen.
Popote unaposhikilia adui, popote unaposema hauwezi kuachia, ninakuamrisha sasa, ninakuamrisha sasa, achia huo mwili, achia huo uchumi, achia hiyo afya, achia hiyo mimba, achia hiyo ndoa, achia.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Neema ya Kristo iwe juu yako, neema ya Kristo ikakuwezeshe.
Amen. Amen.
Ninafukuza kila nguvu ya giza, ninaondoa kila nguvu ya giza isije karibu na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Vilivyokusudiwa kuja vikaje, waliokusudiwa kuleta kwako wakalete.
Amen. Amen.
Kina Eliazari kutoka Sham wakakusanya na kuleta kwako, kina Naamani kutoka Sham wakakusanya kuleta kwako.
Amen.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Hii neema ikaamshe, hii neema ikakusogeze, hii neema ikakuketishe, hii neema ikavute, hii neema ikalete.
Yes. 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 Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Anayetaka kufuga, neema ya kufuga ikawe juu yake.
Amen.
Anayetaka kulima, neema ya kulima ikawe juu yake.
Amen.
Anayetaka kujenga, neema ya kujenga ikawe juu yake.
Amen.
Anayetaka ndoa, neema ya ndoa ikawe juu yake.
Amen.
Anayetaka uzao, neema ya uzao ikawe juu yake.
Amen.
Neema ya Mungu ikatoshe juu yako.
Amen.
Neema ya Mungu ikatoshe juu yako.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Baba, ninatamka juu yao, juu ya watoto wako, vilivyowasumbua miaka na leo nimeviwekea full stop.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Vilivyowasumbua kwa muda mrefu leo nimeviwekea full stop.
Amen.
Hawata struggle tena, hawatohangaika tena.
Yes. Amen.
Kila ufalme unaoshindana na watoto wako, huo ufalme unawaachia hapa duniani, unawaachia.
Amen. Amen.
Hatuna shida na mbinguni, tuna shida na hapa.
Yes. Yes.
Ufalme gani unakaa hapa?
Yes.
Baba, tuna establish ufalme wako ndani yao.
Amen.
Tuna establish ufalme wako kwenye biashara zao.
Amen.
Tuna establish ufalme wako kwenye afya.
Amen.
Tuna establish ufalme wako kwenye kila nyanja ya maisha yao.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu, asante kwa kutusikia.
Yes, Lord.
Asante kwa kufanya.
Amen.
Asante kwa kutujibu pia.
Amen.
Sifa, utukufu tunakurudishia wewe. Amen.
Amen. Wow. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Karibu kesho ibadani na umebarikiwa sana. Amen.